عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Awali ya yote, baada shukri na salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, nikukaribisheni katika markazi yetu hii, Markaz al-Mubaraka, Markaz Umar ibn al-Khattabi al-Islami as-Salafi, iliyopo hapa Dar es Salaam katika makutano ya mtaa Jangwani na Twiga. Ama leo tumekusanyika hapa baada ya matangazo yaliyotanguliwa na maandalizi ya muhadhara kutoka kwa mashekhe zetu al-Fadila al-Sheikh Abu Musa Abu Bakar Kiza hafidhahullahu ta'ala kutoka Tabora mjini, ikiambatana na Sheikh Abu Khawla Mbwana Abdi kutoka Pangani Tanga. Kwa hawa ndio watakuwa mashekhe wenye kutuendeshea muhadhara huu, ambapo nadhani kwa umetangazwa hapa msikitini na vile vile imetangazwa katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Kikubwa sina taaliki yoyote au ziada isipokuwa kukaribisheni tu na kuelezea ule utaratibu ambao tuko nao na tunaenda nao wakati wote katika shughuli zetu za mihadhara au katika shughuli za naduati au katika shughuli za semina au katika durusi mbalimbali ambazo zinaendelea hapa msikitini kila siku. Ni kwamba wahadhiri watahudhurisha kile watachohudhurishwa ambacho Allah atachowafikisha. Takwenda ikifika wakati wa adhana tutaadhiniwa katika wakati wake ule ule wa kila siku, kisha tutaendelea na muhadhara. Tutasali sala ya Isha saa 2:30 insha Allahu taala. Saa 2:30 ndio tutasali sala ya Isha, ama adhana itakuwa ni wakati ule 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 wa kila siku. Na vile vile mihadhara, semina, nadwa zinakuwa na maswali na istifsari, watu kuomba ufafanuzi na maelekezo katika nukta mbalimbali za mihadhara au daura au semina. Kwa utaratibu ni kama kawaida, mtu ataandika yale maswali yake kisha atayatuma hapa mbele, na baada ya kutuma mbele atapewa wahadhiri, wataangalia yale ambayo watakayofikishwa kuyajibu watayajibu, na yale mengine ya kupata mwafaka basi huenda katika sehemu zingine au siku zingine pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atapowafikisha. Walio nimetoa maelekezo haya ili iwe ni dira katika muhadhara wetu huu ambao tuko nao katika masjidi yetu hii au markazi yetu hii, Markazi Mubarak. Wajazakumullahu khaira, karibuni sana. Naam shekhe, mashekhe karibuni, ukumbi ni wenu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فإن دعوة إلى الله هي سبيل الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم، كما قال ربنا الرحمن في كتابه القرآن: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Surati Yusuf. Hakika jambo la kulingania kuwaelekeza watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni njia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amesema Allah tabaraka wa taala kwenye kitabu chake cha Qur'an kumwamuru bwana mtume sallallahu alayhi wasallama alibainishe jambo hili kwa watu. Qul hadhihi sabili, waambie ewe Muhammad kuwa hii ndiyo njia yangu. Ad'u ila Allahi ala basira, ninawalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu na yaqini. Ana wa man ittaba'ani, kazi hii ninaifanya mimi na wale walionifuata. Wa subhanallahi wama ana minal mushrikin, na ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na mimi si katika washirikina. Bali da'watu ila Allah hiya muhimmati ar-rusul wa atba'uhum jami'a, bali kulingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo jukumu la mitume wa Allah tabaraka wa ta'ala na wafuasi wao wote. Liikhraji an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, kwa ajili ya kuwatoa watu katika viza na kuingiza watu kuelekeza katika nuru. Wa min al-kufri ila al-iman, na kuwatoa watu katika ukafiri na kuwaingiza watu katika imani. Wa min ash-shirki ila at-tauhid, na kuwatoa watu katika ushirikina na kuwaingiza katika tauhid. Wa minan nari ila aljanna, na kuwatoa watu katika moto na kuwaingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kazi ya da'wa. Waqala subhanahu, pia amesema Allah tabaraka wa ta'ala katika surati Fussilat, waman ahsanu qawlan Mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. يقول الشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى حول هذه الآية الكريمة، أنا سامع الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله katika tafsiri yake katika aya hii, hadha istifhami bimaana an-nafi al-mutaqarrar, ay la ahad ahsana qawlan, maana yake ni kwamba hakuna mtu yoyote mwenye kauli iliyokuwa bora nzuri, kalaman wa tariqatan wa halatan, maneno na njia na hali, hakuna mimman daa ila Allah, kuliko yule mtu ambaye anayewalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulinganizi wake ukawa bitaalimi aljahilin, kwa kuwafundisha wasiojua wajinga, wa wa'dhi alghafilin, na kuwawaidhi walioghafilika, walmu'ridin, na wale waliojiweka mbali na dini, mujadalati limubtilin, na kujadiliana na wale watu wa batili, biamri biibadati llahi bijamii anwa'iha, kwa kuamrisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna zake zote, walhathu alaiha wa tahsiniha mahma umkin, lakini kuwahimiza watu katika jambo la ibada na kuwapendekezea watu kwa namna itakavyowezekana. Wazajaru amma naha Allahu anhu, na kuwakemea watu wayaache yale yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa takbihihi bikulli tariqin yujibu tarkuhu, na kuyaonyesha ubaya wake mambo hayo ambayo watu watakuwa wanayafanya kwa kila njia itakayopelekea ulazima wa wao kuyaacha mambo hayo, hususan min hadhihi ad-da'wati ila asli dini al-islam, hasa hasa katika huku kulingania watu katika asili ya dini ya Uislamu, wa tahsinuhu, na kuifanya vizuri dini, wa mujalalati a'da'i billati hiya ahsan, na kujadiliana na maadui wa da'wa, maadui wa dini kwa njia iliyokuwa nzuri, wanahyu amma yudaddihi min al-kufri wal-shirk, lakini pia kuwakataza watu yale yaliyo kinyume na dini kunako ukafiri na ushirikina, wal amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, na kuwaamrisha watu mema na kuwakataza watu mabaya. Wa min ad-da'wati ila Allah, na pia katika jambo la kuwalingania watu kwa Allah, tahbibuhu ila ibadihi bidhalika tafasil na'amihi wa si'ati judihi wa kamali rahmatihi, ni kuwafanya watu wampende Allah subhanahu wa ta'ala, waipende dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufafanuzi mpana wa kuzipambanua neema zake Allah na upana wa ukarimu wake, wa kamalu rahmatihi, na ukamilifu wa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhikru awsafi kamalihi wa nu'uti jalalihi, na kuwatajia watu sifa za ukamilifu za Allah na sifa za utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ad-da'wati ila Allah, na katika jambo la kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, at-targhibu, ni kuwahimiza watu na kuwapa lugha nzuri ya kuwavutia, fi iktibasi alilmi walhuda, katika jambo la kuichukua ilmu na mwongozo, min kitabillahi wa sunnati rasulihi alkarim sallallahu alayhi wasallam, kuchukua ilmu na mwongozo kutoka kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walhathu ala dhalika bikulli tariqin musilu ilayhi, na kuhimiza jambo hilo la kuchukua ilmu kutoka kwenye kitabu na sunna kwa kila namna ya njia itakayowapelekea watu kuipata ilmu hiyo. Wa min dhalika, na katika jambo la da'wa, alhathu ala makarimi al-akhlaq, ni kuhimiza watu juu ya kujipamba na tabia iliyokuwa njema. Wal ihsani ila umumi al-khalq, na kuwafanyia wema viumbe wote. Wa muqabalati al-musii'u bil ihsan, na kurejesha wema kwa ubaya uliofanyiwa. Wal amru bisilati al-arhami wa birri al-walidain, na kuwaamrisha watu kuunga udugu baina yao na kuwafanyia wema wazazi wawili. Wa min dhalik, na katika jambo la da'wa, alwa'dhu li'umumi nnas, ni kuwawaidhi watu wote wa rika zote na jinsia zote, fi awqatin, katika nyakati mbalimbali, walmawasimi walawarid, na misimu mbalimbali na mikusanyiko mbalimbali, walmasaib, na katika matatizo mbalimbali yanapotokea, bima yunasibu dhalika alhal, yakawa yale mawaidha yako yananasibiana na ile hali walionayo watu katika wakati ule. Ila ghairi dhalika, na mengineyo mengi, mimma la yanhasiru ifraduhu bima tashmuluhu ad-da'wa, katika yale ambayo yana mfunga kila mmoja kwa namna inavyoenea da'wa ya kuwalingania watu kwenye kheri aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watarhibu min jami'i shar, na kuwahofisha na kuwakemea watu katika namna mbalimbali za shari. Haya ni maneno ya Sheikh al-Allama al-Mufassir Abdurrahman As-Saadi kwenye kitabu chake Tafsirul Karim Ar-Rahman bitafsiri Kalam al-Mannan, katika safha ya 695, maneno yanayotuonyesha na kutufundisha juu ya umuhimu na ulazima na ubora wa jambo la da'wa, na watu kuongeza juhudi na hamasa katika kuliendea jambo hili. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah, fahimna min dhimni hadha alkalam, tumefahamu katika jumla ya haya maneno, anna ad-da'wa hiya nashru al-islami wa tablighuhu lin-nas an ilmin wa basira wifqa at-tariq al-mashru'a ittiba'an lihadyi an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama وابتغاء مرضات الله عز وجل وثوابه. Tumefahamu katika jumla ya maneno ya al-Imamu As-Saadi Juu ya kutufafanua uzuri wa neno bora zaidi katika maneno, kwamba jambo la da'wa, jambo la kulingania limebeba maana ya kuutangaza Uislamu na kuufikisha Uislamu kwa watu kwa ilmu na yaqini juu ya kile unachokifikisha na kwa utaratibu wa njia ya kisheria iliyo yenye kufuata muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kutafuta radhi za Allah azza wa jalla na thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Falmaqsudu min ad-da'wa wal hadaf, hivyo makusudio ya da'wa na lengo la da'wa, ikhraju an-nasi min adh-dhulumati ila an-nur, ni kuwatoa watu katika giza na kuwaingiza watu katika nuru. Wa irshaduhum ila al-haqqi hatta ya'khudhu bihi, na kuwaongoza watu kwenye haki mpaka wapate kuichukua ile haki na kuifanyia kazi. Wayanju minan nar, na watu wapate kusalimika na moto. Wayanju min ghadabillah, na watu wapate kusalimika na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ikhraju al-kafir min dhulmati al-kufri ila nuri al-huda, lakini pia kuwatoa makafiri katika giza la ukafiri na kuwaingiza katika nuru ya uongofu. Wa ikhraju al-jahili min dhulmati al-jahli, na kumtoa mjinga katika giza la ujinga ila nuri al-ilmi, kumfanya aingie katika nuru ya elimu. Wal-asi min dhulmati al-ma'siyah, na kumtoa anayefanya maasi katika giza la maasi ila nuri taa, kumuingiza katika nuru ya taa. Hadha huwa almaqsud min ad-da'wa, haya ndiyo makusudio ya da'wa. Kama qala jalla wa ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wali kipenzi wa wale walioamini, anawatoa katika giza na kuwaingiza katika nuru. Aya katika surati al-Baqara. Farrusulu bu'ithu liyukhriju an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, mitume wa Allah wameletwa na Allah tabaraka wa taala katika ulimwengu kwa lengo la kuwatoa watu katika giza na kuwaingiza watu katika nuru. Wa du'atu al-haqqi kadhalik yaqumuna bid-da'wati wa yanshatuna laha, na wale waliolingania katika haki na wao pia wanalisimamia jambo la ulinganizi na wana uchangamfu mkubwa juu ya jambo hilo, liikhraji nnasi min adh-dhulumati ila an-nur, si kwa lengo lingine bali ni kwa lile lile lengo walokuwa nalo mitume la kuwatoa watu katika giza na kuingiza watu katika nuru. Waliinqadhihim minan nar, na kwa lengo la kuwaokoa watu na moto. Wa min ta'ati shaitan, na kuwatoa watu katika utiifu wa shaitani, waliinqadhihim min ta'ati alhawa, lakini pia kuwaokoa watu katika taa ya matamanio, ila taati Allahi wa rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwafanya watu waingie na waelekee katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na taa ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwani kuna baadhi ya watu wanapowaona baadhi ya maduati wana nashati katika da'wa na wanasimama katika kulingania na wanalipenda jambo hilo, wanapoteza wakati wao, wanajinyima raha zao, huwa wao wanadhani watu hawa wanalipwa, kuna mkono unawasukuma ili wafanye kazi hiyo. Lakini hasha wakalla, sidhani kama kuna watu wana hali ngumu kama maduati, kwa sababu wanaupoteza muda wao mahala ambapo wewe huwezi kupoteza muda wako. Kwa hivyo, kwa sababu wanafahamu ni nini wanafanya na kwa kufanyia kazi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wanaamini hakuna kazi nzuri kama kazi walioifanya wabora wa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa humur rusulul kiram, nao ni mitume watukufu. Lidhalik, kwa hali hiyo, lamma kanat jamaatu tabligh, lilipokuwa kundi la tabligh taqumu bihadha al-amal al-mubarak, linasimama katika kuifanya kazi hii adhim, kazi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa hiya tukhalifu tamaman bimanhaji ar-rusul al-kiram wal-anbiya jami'a, na likawa kundi hilo linakwenda kinyume kwa ukamilifu wake na njia ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na manabii wote, fi da'wati ila Allah, katika kazi ya kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana alayhi ashabu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanakwenda kinyume na manhaj waliokuwa wakiitumia masahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقد اغتر بهذه الجماعة كثير من الناس, na watu wengi wameghurika na hili kundi kwa kule kuona wanadhihirisha upole, hawana ukali, ikram, na baadhi ya mambo wanatoka siku 3, siku 40, miezi 4, unakwenda vijijini. Hawa watu hawa ni watu wa kheri sana. Igtarra, wameghurika wakadanganyika, kathiru minan nas, watu wengi. Bal wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil, Shaitani naye hakukaa mbali, akawapambia jambo hili, wakaliona jambo zuri sana, akawazuia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'al asaf fa innahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Katika jambo la kusikitisha, wao wanaona wanafanya kazi nzuri sana. Fahina idhin wajaba alaina an nubayyina ad-dalalati hadhihi al-jamaa. Kufikia hapo imewajibika juu yetu sisi ahlu sunnati wal jamaa tunayoifahamu juhudi na kazi ya Rasuli sallallahu alayhi wasallam na manhaji yake na namna walivyoisimamia da'wa sahabatihi alkiram, masahaba watukufu. Imewajibika juu yetu kubainisha dalalat za jamaa hii, makosa na upotovu uliomo katika jamaa hii, tahadhiran lilumma, kwa lengo la kuutahadharisha umma, wa nushan liljamaa, lakini pia na kuinasihi hiyo jamaa yenyewe pia, bila audati ila ma kana alayhi rasul sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, iweze kurudi kushikamana na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Fa innana nahsibuhum wallahu hasibuhum, sisi twawadhania na Allah wajua zaidi, annahum yuriduna alkhair, kwamba wao wanaitaka kheri. Walakin kama qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, lakini kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wa kam min muridin lilkhairi la yusiba, ni mara ngapi mtu anaweza kuwa itaka kheri lakini haipati, kwa sababu njia anayoipita haimfanyi kuifikia ile kheri anayoitafuta. Mwongozo anaotumia haumwafikishi kuipata ile kheri anayoipupia. Wakadhalik wajaba alaina, na pia inawajibika juu yetu, an narudda wa nakshifa shubuhat, tunawajibika sisi kujibu na kufafanua utata allati wada'aha wa katabaha, utata ambao ameuweka na ameuandika mudiru madrasati ad-da'wati wat-tablighi fi risalatihi al-musamma بالشهاب للمنحرفين عن الدعوة والتبليغ الجزء الأول. Katika yale aliyoandika na akayaweka yule ambaye anaitwa mudiru madrasati da'wa wa tablighi, katika risala yake hii ambayo wameipa jina la Ashihabu lilmunharifina an ad-da'wati wat-tabligh, juzu ya kwanza. Katika miongoni mwa silsila hii itajibiwa risala hii kwa wale watakaokuwa nayo na yale tutakayokuwa tukiyabainisha Watapata kujua uhalisia wa jambo uko namna gani. Majibu yetu na ufafanuzi wetu ala dawi alkitabi was-sunna wama kana alayhi salafu al-umma, yatakuwa ni kwa mujibu wa Qur'ani na sunna na mwenendo wa wema waliotangulia. Wa hadha min babi himayati shari'ati wad-difa'i anha, na hili ni katika mlango wa kuihami sheria ya Allah tabaraka wa taala na kuitetea sheria ya Allah tabaraka wa taala, wa nasru lisunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kuinusuru sunna ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na nimalizie utangulizi wangu huu nukta moja. Da'wa iko na wasail, wa nuridu bil wasail ma yasta'inu bihi ad-da'i ala tabligh ad-da'wati ila Allah subhanahu wa ta'ala. Da'wa iko na wasail. Maana ya wasail ni vile vitu ambavyo anavitumia da'wa, anavitumia dai kumwezesha kuifikisha da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala ala nahwi nafi'in muthmir, katika njia iliyokuwa na manufaa na matunda yaliyo na faida. Na wasaili hizi zimegawanyika katika nauaini, katika namna mbili. Wasailu tataallaq biittikhadhi al-asbab litahyi'ati al-majal jayyid al-musa'id litabligh ad-da'wati ila Allah, njia ambayo inafungamana na kuchukua sababu zinazoweza kupelekea kutengeneza mazingira yanayosaidia kuweza kuifikisha da'wa, na hii inaitwa wasailul kharijiyya lid-da'wa. Lakini pia kuna wasail sehemu ya pili tataallaq bimuhimmati tabligh ad-da'wa bisurati al-mubashara, wasail ambazo zinafungamana na umuhimu wenyewe wa kuifikisha da'wa katika sura ya moja kwa moja ambayo inaitwa wasailu tablighi ad-da'wa. Walikulli amali wasailuhu wa asalibuhu, kila kazi ina njia zake na uslubu wake. Almusilatu ila hadafihi walghayati minhu, ambayo itamfikisha mtu katika kufikia lengo na makusudio ya ile kazi. Walid'awati ila alislam wasailuha wa asalibuha almusilatu ila hadafiha walghayatu minha, na da'wa ya kuwalingania watu katika Uislamu yenyewe pia ina njia na namna za kuweza kuwafikisha watu katika lengo na makusudio ya hiyo da'wa. Wa hadhihi alwasail wal asalib yajibu an tukhadha min masadiriha ash-shar'iyya, na hizi njia na asalib lazima zichukuliwe katika misingi yake ya kisheria. Ala wahiya alkitabu was-sunnah ala fahmi salafi al-umma, misingi yenyewe ni kitabu na sunna na yale ufahamu wa wema waliotangulia. Lidhalik, kwa ajili hiyo basi, famaqsudu hadhihi rihla, makusudio ya safari yetu hii ambayo ni safari ndefu, Iliyoazimiwa maazimio ya kweli katika mikoa kadhaa, kuanzia hapa Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, Moshi, Arusha. Hii ni awamu ya kwanza, lakini tunakusudia tutembee Tanzania nzima akituwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaonelea rihla yetu hii tuipatie unwan silsilatu alqawl albaligh fi radd ala jama'ati tabligh, kwa sababu tutaichambua tablighi kuanzia mwanzo wa kichwa mpaka mwisho wa kidole cha mwisho kwenye kisigino, umma upate kuifahamu, likiwa lengo letu hawa ndugu zetu walio katika kazi hii wajue wanakosea wapi, na ili waendelee na kazi hii wafanye nini. Na yote haya yatafahamika, sio katika majlisi ya leo utayajua yote, lakini ukizifuatilia majlisi hizi utagundua vitu vingi na utajifunza vitu vingi, kwa sababu tuna marejeo kutoka kwenye vitabu vyao na hatutowazulia jambo. Na hii ni amana ya ilmu. فنسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Na niache nafasi kwa ndugu yangu Abu Khawla.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlasi katika kazi hii ambayo tunaifanya, na Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe kupatia haki kama alivyotangulia kusema Sheikh wetu Sheikh Abu Musa radhiallahu ta'ala. Ametoa utangulizi wa da'wa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya da'wa bila shaka, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumia wasail katika da'wa. Alikuwa na utaratibu alayhi salatu wassalam, alikuwa na usul alayhi salatu wassalam katika da'wa.
Tukirejea sira ya Rasul alayhi salatu wassalam, baada ya kuteremshwa wahi alikuwa katika mji wa Makka miaka 13. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya da'wa katika mji wa Makka. Mtume sallallahu alayhi wasallam alihama baadaye akaelekea katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya da'wa, na Mtume alayhi salatu wassalam alifanikiwa katika da'wa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliikuta jamii yote ni kiza. Alikuta jamii ipo katika shirk. Alikuta jamii ipo katika khamr, katika pombe. Watu wanakunywa pombe. Mtume aliwakuta watu wanacheza kamari. Mtume sallam aliwakuta watu wanafanya miamala ya riba. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta watu wanaua watoto wao wa kike wakiwa wazima, yani wanawazika wako hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta watu jinsia ya kike haivai hijabu ya kisheria. Mtume aliwakuta watu wanazini, hawana mipaka. Kwa ujumla alikuta jamii ipo katika jahilia. Insaha ta'bir, jahilia aliyokuta bwana Mtume sallam inawezekana kabisa isifanane na jahilia iliyoko Tanzania. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumia wasail mbalimbali ilahia zilizofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuiokoa jamii ile, kuitoa katika fasad, kuileta katika salah, kwa njia mbalimbali na wasail mbalimbali alizotumia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nuru ya Uislamu ikazagaa, misikiti ikajengwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafikisha Uislamu mbali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafa, kazi ya da'wa ikasimamiwa na makhalifa. Abu Bakar kawa ni khalifa, ukafikishwa Uislamu maeneo ya mbali. Akaja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, alisimamia kazi ya kuueneza Uislamu. Akaja Uthman, akaja Ali bin Abi Talib, kaondoka, akaja Al-Hasan, akaja Muawiya, zikaja duwal Al-Amawiya, Abbasiya. Uislamu ulifika mashariki al-ardh wa magharibiha. Watu walisilimu, wafalume. Mtume alitumia wasail, alitumia njia mbalimbali katika dawa na alifanikiwa. Yoyote anayetaka kuifanya kazi ya Rasul alayhi salatu wassalam, kwa sababu da'wa ni ibada, ni lazima ashike misingi ile ile miwili ya kusihi na kufaa ibada yoyote. Msingi wa mwanzo ni almutabaa, ni kufanya kazi hii ya da'wa kama vile alivyofanya Rasul alayhi salatu wassalam. Jambo la pili ni ikhlas. Ndugu zanguni, kwa nini tunalizungumzia kundi hili Jamaatu Tablighi wa Da'wa? Nataka muwe makini sana, kwa sababu hawa baadhi yao hawa jamaa matablighi ni sufaha. Safihi sio jahil.
Jahil ni mtu la ya'lam yu'allam. Safihi ni mtu ambaye hapatii kutasarraf katika mambo. Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Safihi, msiwape mali zile ambazo Allah amezifanya ndio muhimili wa maisha. Msiwape sufaha, sababu hawawezi kutasarraf katika mali. Zokampa 100,000 jioni hana hela. Wakati huu wewe mpumbavu, 100,000 umekwenda kuimaliza, nilinunua urojo ukafanya hivi. Hadha safihi. Maisha yalivyokuwa magumu haya. Sasa safihi so jahil. Safihi ni watu naona ni wanajitia hamnazo wehu wehu, wako katika hawa najihehua. Watu wanapinga kazi ya Mtume. Kwa nini unasema hivi? Na kila siku unakariri hivi. Kuna mtu anaweza kuipinga kazi ya Rasul alayhi salatu wassalam akabakia kuwa ni Muislamu? Hivyo unaona sisi hapa kulipinga kundi hili, twaipinga kazi ya Mtume, juhudi. Wana wanatangaziana, njooni muone wanapinga juhudi ya Mtume. Kuna safihi mmoja kutoa matangazo, sisi tunapinga kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi aya zote katika kitabu zinazoeleza da'wa, ahadithi za Rasul alayhi salatu wasalam. Kweli unamuogopa Allah wewe kusema hivi? Au unajichechua, unajihehua? Huoni kama ipo siku utaulizwa yaumul qiyama? Wewe unaona sisi tunapinga kazi ya Rasul alayhi salatu wassalam. Sisi twalipinga kundi, twalitahadharisha kundi, jamaa ya tablighi na da'wa, kundi lililoasisiwa na Muhammad Ilyasa Al-Kandahlawi, sufi ghariq aliyezama katika usufi. Na hilo halina shaka kwamba ni sufi. Vitabu tunavyo, Fadhail A'malihi, huyu ni sufi, ameeleza humu mpaka dhikri lazima na sheikh wa tariq. Ameeleza mambo ya tasbihi ya nyororo kwamba hii ndio inampandisha mtu daraja. Huyu ni sufi. Ili tabu limejaa usufi. Muhammad Zakaria wa Fadhail al-A'mal, huu ni usufi umejaa humu. Na yeye mwenyewe katika malfudhat Muhammad Ilyas Mandhur Nu'mani ameanukuu, tunayo hapa, mpaka anaeleza njia ya kufikia daraja ya ile kutubia, kwa sababu katika usufi kuna daraja unakuwa ni kutub au al-ghawth. Ameeleza humu akimnukuu Muhammad Abdul Wahhab Ash-Sha'rani ambaye ni msufi, anaunda kitabu Anwarul Qudusiyya au Tabaqatu Sufia. Humu katika malfudhat maneno ya Muhammad Ilyas anaeleza mpaka njia za kufikia kwenye daraja ya ukutub humu. Huyu ni sufi, hamna wasiwasi kabisa, ni mtu wa bid'a, mzushi, sufi Muhammad Ilyas. Baba yake alikuwa sufi na yeye sufi. Muhammad Zakaria ambaye ni mtoto wa Muhammad Yahya alikuwa naye ni sufi. Mwanaye Muhammad Yusuf ni sufi. Hawa ni masufi. Tena sufi aliyokula bai'a, kiapo mara mbili katika uhai wake mbele ya mashekhe murabbini, mashekhe wa tariqa. Haya anaeleza wenyewe kwenye vitabu vyao. Kitabu kimoja tulichokuwa nacho ni cha bwana mmoja hapa ameandika Al-Umara Thalatha, maamiri watatu. Akaanza na Muhammad Ilyas, akaja Muhammad Yusuf mtoto wa Muhammad Ilyas. Sababu hili kundi kwanza la familia, mpaka huyo amiru sasa hivi Saadi huyo. Hili ni kundi mali ya familia ya Kihindi, Yenye asili moja. Kwa hiyo amemtaja huyu amiri wa kwanza alikula bai'a mwaka fulani kwa shekha fulani, akala bai'a mwaka uliofuata. Na hata kazi yenyewe ni kazi ambayo alipokwenda hija huko akawa yupo katika raudha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana qalaq, anaionea huzuni ile jamii ya Mewat. Kwa akasikia Mtume, sauti ya Mtume atoka katika raudha, sababu hawa ni masufi, na ndio haya mnayoona kina Dedesi, nimemuona Mtume, nimemuota Mtume. Hizi ndio njia za kisufi za manamati. Kwa Mtume alimsikia akamwambia, sanastakhdimuka, tutakutumia wewe Muhammad Ilyas. Tupo katika nukta ya kueleza kwamba sisi tunalipinga kundi hili na hatupingi kazi ya dawa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kundi liloasisiwa na muasisi wake Sufi Al-Ghariq fi Sufia Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi, liliishia kusema kwamba mwenyewe au wanaeleza watu wake hii tarika alifunuliwa katika ndoto baada ya kusikia sauti katika kutoka kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tutakutumia wewe huko India. Kwa akafunuliwa kupitia njia ya ndoto, akapewa usuli, misingi. Misingi inaonyesha kwamba Waarabu wameshindwa na dawa. Ndio maana wakizungumza matablighi kama huyu Maulana Abu Bakari anasema fikra imetoka India, sio kama imeanzishwa, fikra imetoka India, kwa sababu Waarabu walishindwa wanavyodai. Kwa Allah akamtumia Muhammad Ilyasa Muhindi afanye tajdidi ya dawa. Umma umeangamia, umma umepotea. Kwa akaoteshwa, akapewa misingi mbalimbali. Katika misingi aliyopewa ni khuruji, lazima watu watoke fi sabilillah katika mfumo wa makundi, watoke mji mpaka mji, kundi la watu 10 liandaliwe, liwe na amiri kundi hilo. Umeeleza utaratibu, watie udhu baada ya kuteuliwa, waombe dua ya pamoja. Utaratibu huu tukiutazama sisi ambao hao wanaofanya na wako nao, ni utaratibu hauendani na utaratibu wa dawa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Achilia mbali wenyewe wanasema msizungumzie mtu, zungumzieni kazi. Ndio katika shubha zao tutazijibu zote biidhnillahi taala. Yani wakiguswa kweli kwamba huyu ni sufi na huyu bwana aloandika umpia kajikwaya, kwanza asema hakuwa sufi, alikuwa dai. Sababu hawa wepesi sana, sio wasomi yani hawa, sababu sio wamekataa elimu, kwa sababu masufi kazi yao ni kukataa elimu. Huu ni mfumo wa kisufi, sababu anategemea kashfu na ndoto. Kwa umu ameeleza kwamba wanasema alikuwa sufi, sio kweli, hakuwa sufi, alikuwa daia. Alafu mbele asema hata kama alikuwa sufi lakini usufi ni mzuri. Haya, na huyu kweli ana akili kweli, nyewe mmeshirikiana shura yenu watu wa kitabu hichi huyu. Sababu nyewe ni watu wa shura, mmeshirikiana kweli nyinyi. Huyu Muhammad Abubakar Maulana huyu aliosema yeye kasoma tokea hapa, hakuwa mjinga, alikwenda Pakistani akawa ana elimu kweli. Hichi kitabu alikiona au bwana mwenye kajiandikia tu chumbani? Hakuwa sufi, alikuwa daia. Andoni sasa, kwani mtu hawezi kuwa sufi afa akawa dai? Lakini anasema usufi hapa, anasema Maulana Eliasa alikuwa ni sufi, yani shubha tunayosema sisi. Anasema maneno hayo sio kweli, bali alikuwa ni dai. Dalili qala Sheikh Muhammad Eliasa akenda kayasema hayo maneno.
Mwisho, na hata kama tukisema kuwa alikuwa nsufi, hii ni sifa nzuri. Ukurasa wa 9. Hata kama alikuwa sufi, hii ni sifa nzuri. Kwa nini mwanzo umekataa hakuwa nsufi, alikuwa dai? Hali ya kuwa wasema sufi ni sifa nzuri. Kwani hichi ni kitabu basi cha kutupa shida, taka tutoe tu shubahati kwa watu? Pana kitu hapa hakikuandikwa kielimu. Sasa huyu bwana huyu Muhammad Ilyas huyu sufi ndiyo aliowekea hawa utaratibu huu mnaouona. Toka msikiti huu wanakwenda msikiti huu, kundi lina watu 10, wana utaratibu. Wakifika msikitini kuna utaratibu baada ya salati subuhi, kuna utaratibu baada dhuhuri, kuna baada al-asri, kuna magharibi, usiku kile qiyamu laili, kuna namna ya kuswali, kuna ulazima fulani, wengine waswali jamaa, kuna rakaa 6 hawa wanaswali. Na hapa tuna vijana walitoka wamekuwa masalafu, tutakuwa nao, watakuwa ni mashuhuda, wamefika mpaka India, ile India, Pakistani, Bangladesh pia wamefika. Kwa wana utaratibu kamili, utaratibu umenadhimiwa. Na sio maana kwamba wanavyosema ni utaratibu tu, kaifia, ili uwafikiane jambo lolote, ili liafikiane na mwenendo wa Bwana Mtume muwafaka, lazima kupatikane vitu 6 au yatazamwe mambo 6: jinsi yake, idadi, sehemu, wakati, zamani, jinsi ya kwanza, sababu, pili wakati, tatu, nne mahali, tano kadri, sita kaifia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya dawa kwa kaifia ambazo ziko wazi na akafanikiwa. Wakaja Abu Bakar, wakaja Umar, wakaja Uthman, Ali, masahaba, aima kina Imam Malik. Nyinyi mnafahamu mfano Imam Malik hakuwahi kutoka hata siku moja katika mji wa Madina, bali Masjidi Nabawi, na alifanikiwa, alifundisha watu. Huu utaratibu wa kutoka kundi lina watu 10 lipite msikiti huu msikiti ule, siku 3, siku 40, miezi 4, huu utaratibu umetoka wapi? Kwa huu ni utaratibu kaoteshwa Muhammad Ilyas, akaoteshwa usingizini na akawalazimisha watu, kwa sababu huyu alianza kama huko Mewat, katika mji wa Mewat India huko. Hapa sio tupo katika utangulizi, haya mambo yote nitayataja vizuri kesho biidhnillah. Leo tumesema tunazindua ziara, hasa tueleza lengo la kulitaja kundi hili. Huyu bwana katika risala zake alizopelekea watu wa Mewat huko India, hapa kuna rasail Sheikh Elias ya huyu bwana alioandika Al-Umara Thalatha. Kitabu hichi ni kitabu chao. Naona vitabu mimi wananitumia hichi kitabu, wamenitumia, ima alonitumia ni alotunga kitabu hichi, namba yake yaishia kama 90 naikumbuka. Anitumia tumia makorokoro wakati mwingine, na pia bwana mmoja Abu Muhammad huyu mwenye kilemba hapa anitumia tumia sana, yupo tabligh kila tunapokwenda yupo, lakini Allah amuongoze, bado hajaelewa. Wajua vichwa na tofautiana maskini, na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa alinitumia hichi kitabu Ar-Raddul Balighi ala Muntaqidi Ahli Da'wati wat-Tabligh, wenyewe amekiita kitabu raddi ya wazi juu ya wanaokosoa watu wa da'wa na tablighi. Huyu bwana aitwa Abu Suhaib Shihab As-Sibai, yaandika kitabu hichi. Kwa huyu bwana huyu maana yake anawakosoa, anawapiga radi wanaoikosoa dawa. Kwa hivi ni vitabu vyao.
Na mambo ya khuruji yote ameeleza na hoja zake. Alitoka Mus'ab bin Umair, alikwenda huko, alikwenda Muadhi, watu walihama. Ndio hoja wanazotumia ile ile, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Sasa maskini Allah amewanyima taufiki kabisa hawa. Sijui walitolewa wale qurra 70 walitolewa na mtume walikuwa kusomesha watu dini. Tuambie wale waliotolewa walikuwa na utaratibu gani? Walikaa kule siku ngapi? Waliporudi wakenda wapi? Sababu nyinyi hii kutoka hii ni utokaji hauna kikomo mpaka mwafa. Yaani mpaka hawa ambao ni masati unaona na miaka 30 kuna kila siku atoka. Atakaa kidogo, atafanya kazi, atauza alkansus, atauza kadha, alafu baadaye huyo atoka tena. Atapata siku tatu tena, atakaa tena, ajipanga, atafuta masurufu miezi minne. Sasa huyu bwana huyu katika rasaili huyu bwana aloandika, hichi ni kitabu chao wenyewe, na hichi pia ni chao, na hichi ni chao, Fadhail Amali chao, Malfudhat Muhammad Ilyasa ni chao, tunao vitabu hapa vyao. Huyu bwana anasema katika risala aloandika Sheikh Ilyasi, aliwaambia watu wa Mewat. Mewat ni mji kule India, nitakuja kutoa historia vizuri kesho. Leo sisi tutafanya uzinduzi tu. Muondoke hapa mjue hii ni kundi tu, ni kundi la batili. Wengine wakafa usiku hawajaelewa kidogo. Huyu bwana katika rasaili alizozikusanya za Muhammad Ilyasa, Muhammad Ilyasa anawaambia watu wa Mewat, innal mujtamaa almaywati, hakika mujtamaa wa Mewat, la yumkin an yadhuqa ta'ama ad-din, hauwezi kuonja ladha ya dini, wa ladhati al-imani, na ladha ya imani. Sikilizeni vizuri, huu sio utaratibu tu kama wanavyodai eti utaratibu. Kaifia pia ni lazima. Huo utaratibu pia ni lazima ufiane na utaratibu wa Bwana Mtume. Sababu katika shubha wanaona utaratibu waweza zua tu. Jinsi Allah alivyowanyima fahamu. Utaratibu katika ibada lazima uwafikiane na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni utaratibu, hii dawa si ibada. Utaratibu pia wa Mtume. Dhikri si ibada, dhikri kwa utaratibu pia alofundisha Mtume. Sasa bwana anasema mujitama wa Mewat hauwezi kuonja ladha ya dini, yani tamu ni testi ya dini, wala ladha ya imani, malam tanhahu, maadamu hawaja kupuka wakanyanyuka, bikulli ihtimam, kwa kila umuhimu, min ajili al-amal, kwa ajili ya kufanya kazi, ala taharrudhi nas, kuwahimiza watu na kuwatoa watu, ala an yaj'alu, watu hao wajalie, mughadarata awtanihim, waache miji yao, limuddati 4 ashhuri, kwa miezi minne. Hawatoonja ladha ya dini wala hawatofikia ladha ya imani mpaka watu wahimizwe waache miji yao miezi minne. Alafu unasema eti utaratibu tu, wewe waweza fanya hivi. Huyu amekaidi kwamba imani mtu hawezi kufikia, hawezi mtu kuonja ladha ya dini mpaka aache mji wake miezi minne. Aina dalili? Kimuuliza min alkitabi was sunna. Sasa masala ya iman, masala ya dini, kupanda imani, kuonja ladha ya imani. Mtume ameeleza hawezi kuonja mmoja wenu ladha ya imani mpaka apende kwa ajili ya Allah, achukie kwa ajili ya Allah. Yamefundishwa hadithi mbalimbali. Hili la kwamba mtu hawezi kuonja ladha ya imani, hawezi kuonja ladha ya dini mpaka aache miji yake miezi minne. Ndio maana hawa watapohangaika, mtu hawezi kufikia daraja nzuri mpaka awe amepata miezi minne. Ndio wanaona wanaweza kutengeneza nafsi zao, hapo watakuwa na islahi, watakuwa na imani. Ama wengine hawa wasiotoka hawa bado. Ndio maana watu wakija misikitini kama hapa, kama wataruhusiwa kuja, watalingania, alafu wataka watu watoke. Yani pamoja na kwamba watu waswali, wanafanya nawafil, wanaeleza durusi, wake zao wanajistiri, bado wanaona hawa hawajaonja. Ndio maana kila msikiti wanakwenda wataka watu watoke. Sasa hawa si washakuwa waswali hawa, sio fundisheni dini tu hawa. Sasa watoke waende wapi? Hawa hawajaonja ladha ya imani. Sasa hivi kweli nyinyi mnaona mmepatia kweli?
Alafu kila siku mwataka mjadala na sisi. Sisi bwana tuna kitabu nataka sasa niwaambie. Hichi kitabu nitatembea nacho, al-usuli al-jidal wal-munadhara fi al-kitab was-sunnah. Nyinyi hatuwezi kumjadala na nyinyi. Hamjui misingi ya mijadala, mnafanya utoto katika mijadala na upuuzi. Mara nyingi nawaambia. Sasa hebu isome hii misingi vizuri, alafu ndio twende huko tuwasomeshe adabu ziko 28 za mijadala. Usikae tu mjadala, wanawachuoni wameeleza. Sio kwamba watu wafanya mijadala tu, mjadala pia ni ibada. Sasa una misingi yake, sio unahitaji mijadala tu. Huku mwambia watu ni utaratibu tu, wewe waweza ukatoka miezi miwili, waweza ukafanya hivi. Wadanganyifu, wadanganyifu na lugha za ulaghai. Lakini muasisi wa hili kundi, sio lenu hili kundi, hili kundi limeasisiwa na mwenyewe. Na ameanza ukomewa India. Lazima watu watoke miezi 4 ndio wataonja ladha ya imani. Muballighina, hali ya kuwa ni wenye kufikisha, mutajawilin, tena wenye kufanya jaula. Ndio maana hawa wana jaula, hawa wana jaula intiqalia, wana jaula mahalia, wanazo jaula hawa. Min baladin ila baladin, mji mpaka mji. Ndio maana hawa wanakwenda kijiji kijiji. Hawa wametumwa na muasisi wa kundi hili. Wewe tuambie sahaba gani alitoka mji mpaka mji, alafu utajie Abu Bakari alitoka kijiji hichi akaenda hichi, akawa amiri, alitoa kundi la watu 10 hapa, likenda mji huu, likenda mji huu, siku 40 likarudi miezi 4. Mbona nyewe mwazua? Na mbona watu walifanikiwa? Yani karne zote hizo Uislamu umefika mashariki al-ardh wa magharibiha. Kabla hajazaliwa Muhammad Ilyasa utaratibu huu haukuwepo duniani. Hebu tueleweni nyinyi kama watakadini. Hivi mnaona watu hawawezi kufanikiwa, hawawezi kufikia daraja ya imani, wakawa na ladha, wakasimama usiku, wakamwabudu Allah mpaka watoke kama mnavyotoka nyinyi. Hivi ndio mnavyowaaminisha. Lakini huyu bwana anawaeleza pia watu wake. Haya nilishawahi kuyasoma pale msikiti wetu pale wapi? Irshad. Huyu bwana anasema inna fi tariqatina, sisi katika kundi hii, njia yetu, tariqa yetu hii. Huyu ni Muhammad Ilyasa anasema, qala Sheikh Mandhur Nu'man. Alhamdulillah, ameniafikisha nimeipata ile malfudhati nzuri kabisa katika ubwana wa umara thalatha, amenukuu malfudhati ya Sheikh yote Maulana Ilyas, iko vizuri, kwa clear. Wanaotaka kopi sasa naweza wapatia. Huyu bwana anasema hakika katika hii njia yetu, inna fi tariqatina, hakika katika njia yetu, khurujul jamaati, ni kutoka makundi. Hiyo ndio njia yao. Hawamuoni mtu kama sisi. Kwa mfano mimi nimetoka Pangani, naweza kwenda sehemu natoka Pangani, nda Mkaramu, nda kwa Msisi kule, twalingania watu. Wewe hujatoka, sisi hawatuzingatii mpaka utoke kwenye kundi, uwe na amiri, amiri akupangie. Sasa nyinyi mwataka kweli, mwataka mwaona kweli nyinyi ndio mpo katika njia ya Mtume. Yaani sisi tupinga dawa, yani nyinyi ndio mwapatia sana. Kwani wa kweli mtaulizwa yawm al-qiyama. Wapi Mtume alitoa makundi alayhi salatu wassalam? Tuambie kundi la nani? Abu Huraira nani? Tuambie. Sisi tuona Abu Huraira na wenzie Ahlus Sufa walikaa msikitini. Abu Huraira kwa msikitini miaka 3 mpaka Mtume anakufa, anachukua ilmu na wenzie. Lini Abu Huraira alitolewa? Wewe nenda sasa na wenzio Ahlus Sufa kijiji kile na kijiji kile kijiji. Abu Huraira hakuondoka mpaka Mtume amekufa alayhi salatu wasallam. Nyinyi mbona mnafanyia khiana umma nyinyi? Nyinyi muona sisi kuzungumza hivi tunakosea sana. Si leo tunaandaa mazingira, kama mmekuja na jazba, kama mna akili na Allah amewapa taufiki, huenda mkaongoka. Alafu kesho tutaanza silsila, muasisi huyu kazaliwa lini, toka alipokuwa, elimu aliyosoma, bai'a alizokula, mpaka alipokwenda Madina, alipokaa kwenye kaburi ya Mtume akasikia sauti. Yote tutayazungumza kwa utaratibu na series nzuri kabisa biidhnillah taala.
Sasa bwana anasema katika njia yetu sisi ni kutoka jamaati lidini baidan an buyutihim, watu wakae mbali na majumba yao. Kutoka kwetu kwenye utaratibu huu, laha ahamiyatun khassa, jambo hili lina umuhimu maalum. Nasema utaratibu tu, taratibu tu, jambo hili lina umuhimu maalum. Wa faidatuha alkhassa, na ina faida maalum, hiya anna shakhsa, kwamba mtu yakhruju min bi'ati daima, atoka kwenye yale mazingira ya kila siku alokuwa anaishi, aljamida, mazingira ambayo yameganda hayatembei, ila bi'atin jadida, anakwenda katika mazingira mengine mapya, as-saliha, yaliyokuwa mazuri, almutaharrika. Kama vile wanatoka hapa wanakwenda Amerika, sababu wako matablighi huenda Amerika eti. Kwa kule Amerika ndio kuna mazingira saliha tena mutaharrika. Au tablighi atoka Pangani aja Dar es Salaam, Pangani na Dar es Salaam wapi na mazingira saliha mazuri? Mfano natoa kwa waliofika miji ya kwetu. Ukitembea kama ile miji yetu ya Pangani, ukiwakuta wanawake waliovaa kama hivi uchi, waweza kuhesabu labda 10, 15. Lakini humu ndio fashion kila sehemu. Hivi mazingira kama haya na ya kule yapi ni saliha? Mfano natoa. Sasa hao watoka, mtu atoka huko aja Dar es Salaam siku tatu, atoka hapa enda wengine wenda Amerika, wenda Ulaya, Europa. Sasa kweli kule yale mazingira yale ni saliha, ni jadida. Haya, anasema hivi, watakunu lahu fiha asbab kathira, na mtu anapata katika hiyo kutoka asbabu nyingi, allati tanmu biha mashairuhu diniya, zile mashair za dini zinakuwa, wal mashaqatu allati taati bisababi tanaqulat, na yale mashaka na tabu zinazokuja kwa sababu ya kule kuhama kuhama huna wa hunaka, kuhama kutoka hapa umeingia Korogwe, kundi limetoka limekwenda Handeni, Handeni limeingia Songe, Kilindi, limeteremka limetokea Morogoro. Fahadhihi alasbab tatawajjah rahmatullahi alkhassa, kwa sababu hizi kuna rahma maalum za Allah za shuka kwao hawa. Kwa sababu katika usufi niliwasomea juzi Irshadi, mambo 8 aliyosema nani? Sheikh Uwais. Mambo 8 katika hayo nini? Ni al-ghurba, uhame katika mji wako wa siaha na kutembea katika mji mpaka mji. Ndio huu. Wanaona rahma za teremka ukiwa watembea na zile shida, kama waweza kwenda kwa mguu mwende kwa mguu. Wanielewa au msikia? Waelewa jamani? Taratibu huu. Na huyu bwana anaona kabisa huu taratibu umebeba nini? Umebeba khasais za nini? Khasais za nini? Za ghazawati za jihadi. Si nimekusomeni bwana siku zile. Zimebeba khasais za jihadi fi sabilillah, ghazawat. Kwa maana kutoka kwao hawa mabwana wanaitakidi pamoja na muasisi wao kwamba ile imebeba njia ya jihadi na ndani yake kuna khasais za jihadi, za ghazawati, za vita ndani yake. Ndio maana utaona sasa matablighi wamezichukua aya zote za jihadi wakaziweka kwenye kazi yao. Kwa hata ile miezi minne ukweli wao hawa wameitoa kwenye ile ribatu fi sabilillah. Ndio maana bwana huyu, kwa sababu huyu bwana ni Masri, ajua Kiarabu, kaeleza Omar aliuliza, je, mwanamke anaweza kusubiri siku ngapi bila kukutana mumewe? Akaambiwa miezi minne. Akasema haya. Kwa hiyo watu wa ribatu wanaokwenda katika mipaka ile kulinda mipaka ya nchi ya Kiislamu wanaweza kukaa miezi minne kisha warudi kwa wake zao. Ndio maana wao wameichukua. Hawa ni waongo, wanalaghai watu. Wamechukua jihadi fi sabilillah ndio dawa wanaoifanya wao. Kwa yule amiri yule anateuliwa yule ndio kama yule amiri wa kikundi kilichotolewa kwenda kwenye jihadi fi sabilillah, maskini. Na siku 40 wanasema yeye alikutana pia na bwana mmoja, umekaa siku ngapi katika ribata? Akasema 30 yauma. Na pia nimemsikia Maulana Abu Bakar anaitumia. Sema lakini mimi sisemi hoja, sisemi kama ni hoja, acha uongo. Hao waongo, wanajiona watu wa dini wanazungumza uongo. Kwa akaamua na Umar, kwa nini usingetimiza 40 siku 40? Ndio hizo wanaoziweka. Kwa hawa wamezua utaratibu, wakaatilisha aya zote za jihadi fi sabilillah, jihadi ya kitali, wakaziweka kwamba hiyo ndio juhudi yao. Na wakazua kama jambo la siku tatu. Sio kwamba ni jambo la siku tatu eti ni jambo, ni utaratibu tu. Si utaratibu tu kama wanavyosema. Lakini jambo hili ni jambo ambalo wamemzulia kabisa Mtume katika hilo sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza Muhammad Zakaria Al-Kandahlawi mwenye Fadhail al-A'mal. Huyu ni mtoto wa Muhammad Yahya. Anasema inna ar-rasula kana, hakika bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa qad qassama awqatahu, aliugawanya wakati wake athalatha, theluthi tatu. Yaqdi thulutha fi baitihi ma'a ahlihi, theluthi moja anatumia na wake zake nyumbani. Wa thulutha yaqdi fi irsali aljamaati litablighi, na theluthi alikuwa anapeleka makundi kwa ajili ya tabligh. Wa thulutha yakhlu fihi binafsihi, na theluthi nyingine alikuwa anajitenga, anakaa khalwa, kaa pembeni. Unaweza kukuta hao tablighi, kuta mtu kakaa pembeni mpaka ajiliza, utakuta alazimisha kulia eti. Haya maneno yanapatikana katika kitabu Irshadatu wa Maktubatu Sheikh Muhammad Ilyasa ukurasa wa 75. Sheikh Iftikhari Faridi ndo ameandika kitabu hicho. Lakini pia amesema Sheikh Muhammad Yusuf, amiri wa pili wa kundi hili, amesemaje? Lamma arada Rasulullah, alipotaka bwana Mtume sallam ay yashra fi da'wa, kuanza kufanya da'wa ila Allah fi duwal almujawara, kufanya da'wa katika dola zile za jirani. Raghaba an-nasa, aliwapendezesha watu fil khuruji thalathati ayyam, watoke siku tatu. Unaambia watu hao ni utaratibu, tuweza kutoka mbili. Chezea wasioweza kusoma vitabu, chezea wasioweza kufanya bahthi. Muhammad Yusuf ni amiri wa kundi, anamzulia Mtume kwamba Mtume alipotaka kufanya dawa kwenye dola za jirani aliwapendezesha masahaba watoke siku tatu. Faqala lahum ukhruju ila ad-duwal wa'malu ala dawi ma amiltum hahuna, nendeni katika miji na mfanye kama mlivyofanya hapa. Jambo la siku tatu sio utaratibu tu kwamba eti wenyewe kama vile nyinyi mnavyosoma mna itidaia na miezi miwili na hivi, kafanya mchezo kuzungumza. Ni jambo amemfikia maamiri wenu kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiambua lete hadithi kwamba Mtume alifanya targhib, lazima ulete hadithi. Hakuna maneno ya uongo. Haya yanapatikana katika kitabu Marqa Yusufi, ni kitabu chaelezea huyu Muhammad Yusuf. Hao Muhammad soma jina, hizi ni nickname. Baba yao anaitwa Ismail, ile Muhammad Ismail ile ni nickname. Na huyu mwenyewe anaitwa Ilyas. Muhammad Ilyas ni nick, hii Muhammad ni nickname, ni laqab. Na huyu Muhammad Yusuf anaitwa Yusuf, hii Muhammad ni jina. Sijui ndo ile Muhammadia, yani Muhammad hizi wanajiita, lakini wana majina yao kama vile Maulana, kama vile Sheikh. Kwa ni Muhammad Ismail, Muhammad Ilyas. Kwa hiyo hivi ni vitabu vyao, vingine hatukuweza sio kuvifikia, lakini masala ya kiilmu kwa kitu ambacho muhimu sana. Elimu waweza kurejea katika vitabu vya usul au waweza kurejea katika vitabu ambavyo ni furu', vitabu ambavyo vimeelekeza kwenye nini? Usul. Ukisoma 40 an-Nawawiyya utakuta hadithi hii yeye al-Imam Nawawi ile ni far'u, lakini anakueleza akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hizi ni njia za kielimu, kwa sababu katika shubha zao wanasema hayo matabu umbea mtupu.
Nani aliotoka katika wao? Eti mpaka huyo Abubakar Maulana maskini mtu mzima pia azungumza hivi. Nani aliotoka? Yani ili mtu azungumze kundi hili na ubaya wake, wanaona sharti naye atoke siku tatu. Ndio maana yule bwana aliongea pale kwa shehe wakati akasema hazitoshi siku tatu. Samuel niliwaambia nilishawahi kunichukua hawa wakati huko sijaelewa dawa, nikawa nafanya tarjama ya Kiarabu siku tatu, japo sikulala msikitini. Nilikuwa nawafanyia tarjama kwa sababu si hawataki kusoma. Kwa walikuja Waarabu kundi la Saudia, wao hawataki kusoma dini hawa. Wenyewe wana matabu yao ya Kiswahili. Kwa wakaniomba mimi. Sasa tulikuwa hatufahamu sisi. Sasa yule bwana akanijibu siku tatu hazitoshi kuijua kazi. Kazi hii haijulikani kwenye vitabu. Ishaqa Nyamgunda asema kazi hii haijulikani, yani wewe soma vitabu vyote huwezi kujua kazi hii mpaka utoke. Na alipofikia pabaya akasema Mtume sallallahu alifanya kazi ya kuwa yuko kwenye, yani Mtume asoma huku yuko kwenye dawa. Isa afikia hadi mbaya kabisa. Yani Mtume alikuwa asoma huku yupo kazini. Kwa hao wanaamini kwamba elimu yazidi kila unapotoka. Kama vile Budha alipotoka kila anapokwenda unaona elimu yazidi mpaka afa chini ya mtu. Ndio hawa wanavyoelekezana. Kwa kila ukitoka elimu yazidi. Kwa kazi unaijua huko huko. Kazi hii huijui kwenye vitabu. Kwa hiyo ndugu zanguni, hili kundi twalisema au tutaliamua kuliingia sababu limekhalifu mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitaingia kwenye fadhail amali kidogo. Mimi nataka kuwathibitisha tu kwamba hili kundi bwana limeacha mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama kwenye utaratibu na usuli, kitabu Kuvunda kwa Uislamu na tiba yake ya pekee, kwenye fadhail al-amal anasema utaratibu na usuli. Jambo la muhimu katika tablighi ni taratibu na usuli, ambao ni kufuata namna masahaba radhiallahu anhu. Angalia walivyokuwa na talbisi, kufuata masahaba walivyofanya kwa kufuata kwa mkazo wa mafunzo ya vitendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona kama hivyo unajua hawa watu wa sunna hawa, fuata mwenendo wa masahaba na Mtume. Wao watu wa sunna, na vile wengine wafuga ndevu na wana vilemba. Wenzetu hawa bwana. Mafanikio yetu hapa duniani, kaburini, milele kesho akhera ni kufuata dini kamili. Na dini kamili sio kadha. Alafu baada ya dua, baada ya swala nao wako katika Al-Fatiha. Mtume alifanya Al-Fatiha. Dini kamili hiyo. Watu wa bid'a nyinyi bwana, mdanganya watu. Na misikiti kama si yenu, mbona mwainua mikono? Kwani mmelazimishwa? Ukiwaambia hivyo, usihukumu watu, usihukumu watu kwa kundi. Kuna Muislamu na Uislamu. Acha kuchezea watu wewe. Nyinyi ni watu wa bid'a. Kama kule Tanga mna msikiti pale Kasino. Afwan. Kuna msikiti mmoja ulikuwa ni Kasino zamani, ubadilishwa sasa hivi. Pale Tanga karibu na Duga Mwembeni. Imamu ni tablighi, wamekabidhiwa msikiti na mtu matablighi ndio wao, ndio imamu, ndio kila kitu, mambo yao yote wafanye. Mbona pia mna Al-Fatiha sasa baada ya swala ya jamaa? Kama kule labda mwazuga mwaogopa wenyewe msije mkakatazwa kusema pale na au ile sunna. Ni sunna eh? Dua ya jamaa baada ya swala ya faradhi ni sunna. Kwa bidaa hiyo tu tuna uwezo na tumeruhusiwa kuwatahadharisha nyinyi. Kwa bidaa moja tu, ni sio watu wa sunna. Na kama yuko tablighi anaweza kusema kwamba dua ya pamoja baada ya swala ni sunna, asma atupe dalili. Lakini hawa wanahusisha kila usiku wa Ijumaa kwenda markazi kuu kwa ajili ya kufanya ibada usiku. Mtume amekataza la tahusu lailatal jumaa, msihusishe usiku wa Ijumaa biqiyami. Wao ndio kila usiku wa Ijumaa Alhamis usiku wanakwenda zao markazi iliyoko karibu. Uongo kweli? Wanalala markazi. Yani mnahuisha bid'a, lakini kwa sababu humu wametajiwa, humu imo. Muasisi wao mtu wa bid'a akashawaambia kwa hawa hawezi kukhalifu, sababu hii ni kazi, wameingia kwenye kundi la watu. Sasa kama yeye Abu Muhammad kidogo una sura ya sunna, wala nimekuona umeswali hapa. Hebu fuata sunna basi. Mbona mnafanya bid'a? Au kuhuisha usiku Lailatul Jumaa kwa kiamu ni sunna? Mtume kakataza na ni bid'a, wamekubaliana ahlul ilm wote. Hao wanafanya. Sasa nyinyi ni watu wa sunna, mafanikio yapi mtayapata? Dini kamili ni ipi? Dini kamili ni ile leo tulizungumza katika hutuba.
Ma lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina. Huyu bwana katika usuli nimesema hapa alikuwa talbisa anaifanya, anasema kundi la watu wapatao 10 liundwe. Swali, umepatapi hoja, umepatapi dalili ya kuandaa 10 kundi la watu 10? Kwa nini wasiwe 7? Na kwa nini wasiwe 8? Na kwa nini wasiwe 20? Kwa nini 10? Au ndo tilka asharatun kamila? Wana wengine kuwasikiliza wanasema wanafanya iktibas katika ayat. Hawa shekhe ni watu wapotevu sana. So na hivi kuwasikiliza wengine wanasoma soma ndio hivyo, tilka asharatun kamila. Zile 40 zile wanasema ndio ile miqati ya Musa. Allah akamtimizia 40 yauma, ndio hizo. Na ukimsikiliza Muhammad Bakari alikuwa shekhe wa Shams al-Ma'arif mwenyewe anasema hii 40 ina mambo hii. Ndio maana kuna 40 kwenye maiti, ina mambo hii 40. Na matablighi nao pia wanayo 40. Kwa kundi la watu 10 anasema liasisiwe, mmoja wao ateuliwe kuwa amiri. Huu ni utaratibu anaeleza. Sisi tunataka dalili. Sasa wewe kama ni tablighi una hoja, hebu pale nilipokaa pale kwa shehe wakati mlikuwa sisi tulizungumza kule, mlikuwa mseme hii kundi la watu 10 dalili yake ni kadhaa. Hii kuteuliwa amiri kwa sababu kadhaa, hoja yake ni hivi. Kenda pale mkapiga porojo, hisia nyingi. Hawa wanapiga kazi ya mtume. Kuna mtu sijui aliingia kwenye dawa wakamvua kilemba, wakamvua kanzu, mwisho akataka hisia, mtu ataka kulia. Mambo hayapelekwi hivyo kwamba labda uwatie watu hisia walie. Nani salafi gani atamlingania mtu aliovaa kanzu avue kanzu, wakati sisi tuwahimiza watu wavae kanzu? Salafi gani atamvua mtu kilemba? Salafu gani atamfanya mtu asiswali? Salafi gani atamlingania mtu mpaka artadi? Lakini anazungumza uongo pale kwa shehe wakati ule Isaka Nyamgunda kwa hisia, na mabwana wengine wanalia, wanatoa machozi. Allah. Nani? Kundi la watu 10 jamani hilo, wakusanyike msikitini, watawadhe na kusali rakaa 2. Au tumpe some Abu Muhammad tablighi, au yule mzee kashaondoka kajazibika, sababu atakaulize maswali uso kwa uso. Huu swala la kuuliza maswali, ile kuuliza maswali, ile kuuliza maswali sio ibada. Kama vile kuandika elimu sio elimu, ile kitabatul ilm, kitabatul ilm sio ibada. Kwa mbona mtume tuweza kuambia tuandika, si bora lifike swali tulipata. Sasa wako nini leo uliza swali, Yesu atakuelewa, uliza. Lakini mna lenu. Sasa sisi mtatushinda kwa werevu, sisi masalafi werevu, sisi wajinga. Yaani upewe hapa uanze nayo kufanya dawa, sio unavyotaka. Tulimpa siku zile pale, au sio? Mwisho wewe muongo sio na nini. Sasa yuko mtu kenda kayaona makaburi yote manne msikitini, na yuko hapa salafi, na yako nyuma ya msikiti. Sasa hivi wameweka ukuta, lakini alikuwepo. Na Sheikh Rabia amekwenda mpaka pale, akapelekwa na bwana mmoja aitwa Abu Musa. Bwana, kaburi hili la Maulana Elias, hili la mkewe, ndani ya msikiti. Sheikh Rabia akaja akamuuliza Ibn Baz, hivi kuswali kwenye msikiti wenye makaburi iwe ni nyuma swala ya si? Akasema isi. Sheikh Rabia akasema Allahu Akbar, watu wanahangaika siku zote wanaswali, kumbe swala zao hazifanyaje, sikubaliki. Kwa kundi la watu wangapi wazee? Watu 10 waswali rakaa 2, na baada ya haya wote waombe dua kwa pamoja kuomba rahma za Allah. Tuambieni dua ya pamoja imetoka wapi? Bid'a. Na hili ameuliza Sheikh Al-Uthaymeen, tunao katika sahwa. Sio kufanisha sasa dua ya pamoja kwenye kuomba nini? Mvua, sababu hao ni watu hawana elimu. Tuambie, hata mtume alipotoa kikosi, Ali nenda Khaibar, wapi alikaa kama amiri? Wapi alikaa na watu wake kwanza? Haya, Allah tukuomba ututeremshe, utupe ushindi, amin. Ya wapi? Hata siku ya Badri mtume alipoomba, aliomba peke yake mpaka Bakari anamwambia basi ya Rasulullah, hakuomba jamaa. Sasa huu ni uzushi wa kundi hili na umejaa kwenye vitabu vyao. Huu msingi au misingi hii haikuafikiana na misingi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho jamani, namalizia, Kujibu shubha ndogo tu ambayo itamalizia jambo letu. Wasailu da'wa tawqifia, njia za dawa zote lazima zifate mwenendo wa Bwana Mtume, tawqifia, alkitabu was sunna. Na haya bahati nzuri huyu bwana humu amekiri kwamba njia za dawa tawqifia. Mwenyewe alikuwa anamnukuu bwana mmoja humu Abu Mus'ab, amekiri humu kwamba njia za dawa ni tawqifia, wasailu dawa tawqifia, sababu hoja zao zote hizi ni wasila tu, kama nyinyi mna hivi mna hivi. Wasailu dawa tawqifia. Na wanasema ahlul ilm, wasila wowote, ayu wasila qama almuqtadi fi ahadi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, njia yoyote ambayo hitajio lilipatikana wakati wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na hakukuwa na kizuizi chochote, alafu mtume njia hiyo asiitumie, kuitumia njia hiyo baada ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam nini? Ni bid'a. Mtume alitoa hutuba na sisi tutoa hutuba. Mtume alifanya taalimu, tena akafanya taalimu baadhi ya masiku. Masahaba waligawanya siku baadhi ya masiku. Al-Imam Bukhari ameweka mlango maalumu wa kujalia watu wa ilmu siku fulani tu kwenye wiki au mwezi au kadha. Hii ni amalu salaf. Msifananishe mambo haya ya taratibu za kusoma hivi magharibi na kadha ukadha na utaratibu wa dawa. Tumbali yote nitaeleza vizuri kwa hoja na adila katika silsila zetu. Kutoka makundi watu 10, utaratibu huu haja ilikuwepo haikuwepo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani kulikuwa kuhitajika kama kutoka makundi ndio kuitengeneza jamii. Haja ilikuwepo haikuwepo? Ilikuwepo. Kulikuwa na kizuizi chochote mtume kugawanya makundi? Hakukuwa. Mtume alifanya? Hakufanya. Kufanya baada yake ni bid'a. Kwa hawa utaratibu wanaotumia katika dawa ni utaratibu wa bid'a. Achilia mbali, hawana ihtimamu na tauhid. Nenda huko India, huko India ndo nchi madhari ya shirki zimeenea kuliko miji mingine. Mpaka juzi, mpaka adhana zimekatazwa huko Bombay. Yani ndio mji hauna nuru kabisa, pamoja na kwamba wameanza huko kwa sababu hawa hawalinganii tauhidi. Hawatoi watu katika shirki. Ukenda pale Nidhamuddin, pembeni pana ardhi, hapana makaburi mpaka leo. Toka Muhammad Ismail babake Muhammad Ilyas hajafa mpaka leo, zile ardhi haziko vile vile, na ni jirani tu. Hawakuweza hata kuvunja yale au kuwanasihi wale wavunje yale, sababu wao hawataji maradhi ya umma. Na ndio maana bwana Shambwa muda umekwisha. Huyu bwana mwenye hichi kitabu pia hichi, mwenye kitabu hichi, huyu bwana anaitwa Sheweji. Huyu bwana Chaweji Saidi Chawaje, mwenye kitabu hichi pia ameandika usuli za wanawake, sababu katika bidaa pia waliokuwa nayo wanatoa makundi ya wanawake, wanawake nao watoka. Mcheni Allah nyinyi. Aisha ni mke wa Mtume, Khadija alikuwa ni mke wa Mtume, wake za Mtume. Wao walistahiki kuwa ndo maamirat. Tupeni wapi waliandaa makundi. Lakini hawa mabwana katika mambo wanasema la tatakallam ma'aha fi siyasati wal amrad al umma, usizungumzie siasa wala maradhi ya umma. Huyu bwana leo kaumia hata sisi kupinga maulidi. Kuna sauti yake kaitoa yetu ni swali Umar ibn Khattab, huyu Abu Muhammad Tabligh. Vile vile akapinga maulidi, yani ile sura yake. Sababu sisi tumetaja maradhi ya umma, hawa dawa yao hawataji maradhi ya umma. Sasa mtaitibu vipi jamii? Kwa huyu ameandika pia sharti usizungumze maradhi ya umma. Umma labda wapenda muziki, umma wapenda kadha, usizungumze maradhi ya umma. Nadhani huu ulikuwa ni utangulizi. Leo tutafungua ziara yetu na shekhe wetu huyu Sheikh Abu Musa. Kama alivyosema, sisi tuna nia ya kupita Tanzania nzima kadiri ya wasaa. Tukitoka Dar es Salaam tunakwenda Morogoro, tutapita Tanga baadhi ya wilaya, tutakwenda Kilimanjaro na Arusha kwenye muda huu wa mfungo 6, sababu pana mapumziko kidogo ya wiki kadhaa. Tumuomba Allah sisi atuwafikishe, sababu watu hawa wamewaghuri watu wengi na muwafanya watu wawe ni watu wa bid'a tu. Ukiwakuta na matasbihi hivi basi kila wanapokwenda ukiwaona ni watu wa bid'a tu. Maulidini wapo, muona Bakari Maulana mpaka maulidini kenda Masjid Firdaus, Tunao mpaka video, alafu naye akapewa nafasi ya kusema. Wenyewe wanasema wanakwenda kuutibu umma. Usifarikishe. Wewe watu wa bid'a shekhe. Wewe ukienda maulidini sasa wewe utaweza kuyakataza maulidi kama ni bid'a? Alafu akisema hivyo msiseme watu, semeni kazi. Sasa huyu sio kiongozi wa kazi. Cheni Allah subhanahu wa ta'ala. Rudini katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kweli mwataka mwenendo wa Bwana Mtume, rudini. Na umma ulifanikiwa nje ya utaratibu huu alioweka Muhammad Ilyas. Ndio maana swali ukauliza kabla ya hama tabligh kuja Tanzania, yule bwana Isaka Nyagunda asema sisi tulikuwa tunakula kama ngedere, tulikuwa tujui hivi. Labda wewe ndio ulikuwa wala kama ngedere. Yaani utablighi ndio uliofanya wajue kula, wajue kula. Hadithi zote hizi za adabu za kula kwenye Riyadhus Salihin wamekuja kufundishwa na matablighi. Kwani kabla ya matablighi vitabu havikuwepo, masahaba hawakula, hawakujua utaratibu wa kula, hawakujua utaratibu wa kuvaa. Tutaka kuwaghuri watu kama hawa mabwana wana kazi kubwa sana. Wa insha Allah taala liqauna itaanza kesho baada al-asr kule Majoe, Masjid al-Qudus. Tumepeleka maeneo Gongo la Mboto sababu ni karibu ya markazi. Wana markazi kwa tumeona twende kidogo huku nje. Alafu Jumapili tutakuwa tuko mjini pale Ilala kuanzia alasiri. Biidhnillah taala. Tunaomba Allah atupe taufiki katika haya tunayofanya, na wala sisi hatuko tayari, si kwa kuogopa kufanya mjadala na masufaha. Tuko tayari kabisa, tuko tayari na maswali tutaruhusu andika. Kama mwaona kuandika swali lako hatuwezi tukalisoma, basi vumilia, ndio utaratibu wetu sisi. Andika maswali. Mjadala tutawaambia sisi, tuwataka nyinyi kama mna kikundi chenu cha mashehe, someni usul al-jidal wal munadhara fi al-kitab was sunna, kitabu cha uzwa hichi, adabu 27, mkiwa mko tayari kudhibiti, mtafute mtu alim atakiongoza mjadala, wala mjadala hauna dakika 40 wala ngapi. Tuamue siku mbili tatu tulishike jambo, nyinyi mtoe hoja, sisi tutoe hoja. Apatikane msomi hapo, umeulizwa ndio, jibu ndio, kuulizwa kuambiwa utoe sherehe. Msomi anashika hapana, ukuambiwa hivi. Taki mambo ya kitoto. Mjadala ulifanyika mbele ya wathiq billah. Mijadala ipo ya ahli sunna baina ya mtu wa sunna anasema Qur'ani sio makhluk na anasema Qur'an makhluk, mtawala ndo anasimamia. Mjadala ulikuwa mfupi tu, aliuliza swali moja tu, hicho unachokilingania alikijua Mtume? Asema hakukijua. Sasa jambo hakulijua Mtume, amelijua, akalijua. Mtawala anamtazama. Kama kalijua anaulizwa kalilingania. Hakulingania, alinyamaza. Sasa jambo kanyamaza Mtume na Abubakar na Umar, kwa nini wewe hunyamaza? Mbele ya mtaalamu mnachezea watu. Siku zote watu walikuwa wanapigwa, wanasema Qur'ani imeumbwa, kumbe hamna hoja. Mwisho wathiq billah ndo hali ikabadilika. Lakini wakati wa Maamun wa Mu'tasim watu wakapata shida, sababu kulikuwa hakuna fursa ya kuleta ahli sunna na mjadala wa kielimu. Kwa sisi tufanye mjadala.
Jazahumullahu khaira kwa kalima zao mufida ambazo tumefaidika kwa kalima zao, ambayo naweza kusema kwamba ni tamhidan au ni utangulizi wa yale ambayo walioyaandaa ya kupita baadhi ya mikoa na wilaya kwa ajili ya kufafanua na kuelezea kundi hili Jamaatu Tablighi As-Sufia Al-Khurafia Ad-Dalla, ambalo kila mmoja katika watu ambao wanafahamu sunna na watu wa sunna hawana shaka katika hayo, wanayajua. Hata wao wenyewe wanajua hivyo, kiongozwa na kiongozi wao Abubakari Maulana anajua hivyo, na ameyajua hayo tangu ikiwa Pakistani akisoma, lakini aliamua kushika masira hayo ya dhalala wal khuzabala wasufia Hatuna cha kusema isipokuwa kusema kwamba Allahu yahdi an yahdiyahu, Allah muongoze ila sabili ar-rashad, ila manhaji al-haqi, manhaji salafi. Hivyo hivyo aongoze matablighi wengine wote, aongoze katika njia ya sunna, katika manhaji sunna, manhaji ya ahli sunna wal jamaa, manhaji ya salafu salih. Waachane na usufi na khuzabalati na bid'a ya kundi hilo, waachie wenyewe huko kina Kandahlawi na wengineo. Ama mashehe zetu hawa ambao wana lengo hili, shabab wa ahli sunna wal jamaa, shuyukh masalafi na waumini kwa ujumla, kila mmoja atoe mchango kuhakikisha kwamba wanatimiza ile lengo lao. Mchango hiyo ni kuhudhuria katika mihadhara, kuwapa nguvu, kuwanusuru, kuwaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala ayuwafiqahuma, kwamba Allah awafikishe mashehe hawa ambao wameamua kuingia katika jihadi iliyokuwa kubwa kwa lengo la kuwalingania watu na kutufundisha. Kama vile mlivyosikia, tumestafidi kwa kiasi kikubwa kwa haya ambayo tumeyasikia hapa, na ni matarajio yetu kwamba tutaendelea kustafidi zaidi katika mihadhara hiyo inayofuata. Ama ndugu zetu wa tablighi wamekuwa na maneno mengi sana. Sasa hivi kusema mimi ninachosema, wengi wa matablighi sasa hivi ni wauni. Sisi watoto wa mjini, wale matablighi na ile asili ilikotoka tunawajua. Mimi nilipita huko kwa muda wa miezi 9, kwa maana nimetoka siku tatu tatu mara tatu. Nimetoka msikiti wa Masjid Nuru Buguruni, nikatoka msikiti mmoja huko Kichangani Mtoni mwaka 94 mwanzoni, mwaka 94 takriban mwezi wa 4 au 3 nikamalizia kutoka Kijitonyama. Baada ya hapo tena nikawa Allah ameninusuru, tukitoka na kina Dr. Jahazi, Muhammad Rafi Muhindi, sasa hivi sijui nasikia yuko Ulaya. Tukitoka na kina Mzee Bilo, Mzee Bilali Bilo, jirani yetu kule Bogoni. Yale ni hawa ni mabuzurugo, maswana didi ya kitablighi, sijui. Lakini vijana wengi wa kitablighi wa sasa hivi malahum, hakuna hata kutoka miezi 4, ni watu tu wauza alkasusu na dawa za kuongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo ni watu wa fujo, wana fujo. Kwa masalafi hizi fujo zao ziepukeni, kwamba katika mihadhara msiwaruhusu kuuliza moja kwa moja, wataleta fujo, waandike. Kama wataki kuandika basi, kwa sababu ni watu wa fujo. Sisi tukiwafanyia mukara na wale matablighi wale kina Mzee Darweshi, kina Amiri Moyo ambao walikuwa kule Gongo la Mboto wakagawanyika wakaja pale Kiwalani, wengine kupitia kina Pareka, Allah warehemu waliotangulia na awaongoze waliobaki hai, ni kwamba wakuwa na uuni wao hawa sasa hivi. Kwa maana hiyo, kwa sababu ni dawa ni mubaraka, hawa watu ni wauni, ni kuwaepuka katika uuni wao, kuto kuwaruhusu kuuliza moja kwa moja, bali waandike. Kama hawataki kuandika basi, ili kusitokee nizaa na ule. Kama mmeweza kuona, kuna juzi ulikuwa na mgogoro pale Kiwalani, kuna sauti inatoka, mtu anasema pale, yule anasema ni kakaangu mimi, ni Biansi, alikuja kunisalimia, ni rafiki wa kakaangu, Allah mrehemu Master, tumemzika juzi hapa Kisutu, ajalie kaburi lake wa raudha min riyadhil janna, ambapo alikuwa anasema, anamsema yule Arifu ambaye ameingia tablighi mwaka 97, kiwisha shaondoka tablighi, yeye ndo ameingia, na kuingia isipokuwa limaaribi ukhra, wanayajua tablighi.
Wale wakawa wanasema sasa kadha, hii bwana, hii yale maneno ukiyasikia, bwana, hawa tablighi siku hizi wamefikia hivi, sio wale wazee kina Mzee Bilo, kina Amiri Walina, kina Moyo, ndio hawa tablighi wenyewe. Maneno haya tablighi wako wasemi hivyo. Imekuwaje? Ukisikia yale maneno ya mgogoro yalikuwa makubwa sana. Sasa kwa maneno yale ukiyasikiliza ni watu ambao wanapenda shar, na ukisikiliza ukisoma maneno yao katika mitandao ya kijamii ni watu ambao walikuwa wanataka shar. Lakini tunasema shekhe, shughuli iendelee, da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala, huu mpango wenu uendelee, na sisi tuko pamoja na nyinyi bega kwa bega. Na utaratibu ni kama huu ambao leo Allah amejalia tumeanza hapa katika ngome ya masalafi, ni kuandika maswali, na inshallah kuna lolote na vijana wa kisalafi, mashehe wenu hawa mwalinde, sawa, mwalinde kwa dua, na hivyo hivyo hata ikiwezekana kwa hali, ili wafanye mihadhara yao wamalize, na tablighi nao wakifanya mihadhara yao wafanye, wala msende kuwafanyia fujo wala kuwafanyia lolote. Wao waseme huko na sisi tutasema huko. Wanataka munakasha, sema Sheikh Mujahid nataka munakasha. Kwa nini? Tunataka tujue haki. Na kwani wewe uliingia tablighi baada ya munakasha? Wewe sio kwa tablighi Kwani kuna munakasha gani ulifanyika ukakuvutia ukawa tablighi? Si ulisikia mawaidha? Basi wewe sikiza mawaidha masalafi. Sawa? Insha Allah wewe utakuwa salafi. Maana hiyo kama uwezi basi Allah yahdika. Kwa hiyo hii ilikuwa ni maneno ya maelekezo, na hii ni dawa, na huu ndio msimamo wetu, na hii ndio manhaji yetu siku zote katika vituo vya kisalafi. Mambo haya kuna baadhi ya watu wana magonjwa. Katika hao kuna baadhi ya masalafi ambao kwa mguu pande mguu sawa, na kuna baadhi ya waumini. Sasa ukweli wa dhati kwamba cha kusema manhaji salafi ni manhaji kama mnavyojua, lakini kuna mlango miongoni mwa milango ya rudud, kama vile tabligh walivyoandika hapa katika kitabu chao Ashihabu lilmunharifina, kimondo kwa wapotoshaji. Hii ni radi, hii ni radi, si tumefahamiana? Kwa hiyo kama salafi ndio, na vile vile tuna radi wa mina rudud ni hizi radi alizozitoa Sheikh Mbwana Abdi Abu Khawla hafidhahullah ta'ala, na hivyo hivyo Sheikh Abu Musa Kiza. Kwani vitu vya kawaida hivi, na sisi tunajua, sisi tunapigwa radi, tunabondo, tunagongwa makonzi kidhulma, tunasoma, tunatumiwa message, tunatukana, lakini wala tunaendelea kama kawaida. Lakini sasa tukisema sisi sasa ndipo pale sasa watu wachanganyikiwa. Mbona sisi tunasemwa, tunatukanwa, mpaka zile njia tunazotembea tunayokanyaga, ile ardhi tunaikanyaga inatukanwa kwa sababu imebidi masalafi. Lakini sasa tukisema sisi watu wanachanganyikiwa. Vipi? Almuhimu kwamba yote hii ni kwa sababu masalafi katika njia ya haki, na ikiwa katika njia ya haki ndio yote yanatokea. Kwa hiyo ni kuendelea na shughuli hizi na kuwapa nguvu wale ambao wanasimamia katika haya. Nadhani hii ilikuwa ni maelekezo yangu na irshadi, hasatan ala shababi as-salafiyin, kwa vijana wa kisalafi na maduati wa kisalafi sehemu mbalimbali, na mambo yaendelee. Na kipindi hiki vile vile kama tulivyotanguliza mchana ni kipindi cha maulidi, kuwaelekeza watu wetu hawa ndugu zetu Waislamu wenzetu juu ya bid'a na ushari wa hizi maulidi, licha kwamba watafanya na kadha, lakini wajibu wetu kuelezea kama hivyo katika hutuba na shekhe hapa, na watu wamefaidika kiasi kikubwa, na wakaidi wataendelea na ukaidi wao, na wale wa kuongoka Allah atawaongoza. Kwa nadhani tuishie hapa, kwa sababu nimeangalia hapa hatujapata maswali, hakuna karatasi za maswali. Kwa kama hakuna karatasi za maswali, na tunafunga muhadhara.